Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kwamba Naseeb Junior ameweza kumkumbuka baba yake, na inasemekana kwamba alichokifanya Tanasha Donna Oketch ni kuweza tu kuweka video ikimuonyesha Naseeb Junior akiwa katika pose fulani hivi, lakini pia akiwa anaongea na mama yake. Sasa unaambiwa kabisa kwamba Naseeb Junior sasa hivi anaanza kuongea. Ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ni kitu kizuri na naweza kusema kwamba ni moja ya kitu ambacho Diamond Platnumz anatakiwa akifahamu kwamba mwanae sasa hivi ana au sio, ni kwamba anaanza kuongea, lakini pia inaonekana kabisa kwamba Naseeb Junior sasa hivi anaanza kuimba, yani anaimba kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba katoka kwenye mifupa ya watu ambao ni wanamuziki, yani wazazi ambao ni wanamuziki ambao wenye majina makubwa hapa Afrika Mashariki. Na tunaona ni jinsi ambavyo Diamond Platnumz yeye amezaa watoto wenye vipaji. Kwa mfano ukiangalia kwa Zari tunaona Tiffah anacheza kweli kweli, ni mmoja ya watoto wa Diamond Platnumz ambao wana kipaji kikubwa sana cha kucheza. Yani unaambiwa kwamba jinsi alivyo Tiffah anavyocheza na ukimwangalia Diamond Platnumz ni kwamba ni watoto ambao ni jinsi ambavyo wanafanana sana katika namna ambavyo wanafanya. Sasa kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba Diamond ni kama amemrithisha mtoto wake baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kufanana. Lakini sasa tunaona yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch ameamua kuweka video hiyo ikionyesha kabisa kwamba sasa hivi Naseeb Junior amekuwa na anafahamu anavyofanya, au sio? Anafanya vitu vikubwa, lakini tunaona yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch ana play part yake kama mama, kwa sababu tunaona hana support yoyote, na alishawahi kuzungumza kwamba yeye yuko tayari kufanya mambo yoyote au jambo lolote kwa ajili ya mwanae. Lakini kupitia kwenye page ya Team Tanasha tunaona watu wamezungumza mambo mengi sana. Mmoja kaandika mashallah handsome genius, kwa anamuita Naseeb Junior kama ni genius. Mwingine akaja hapa na kucheka. Wengi wameweka emoji za love na makopa kopa. Lakini kuna nyingine ambayo tunaona akasema ameanza kuongea sasa uncle, au sio? Mwingine sema the one and only king Naseeb Junior. Mwingine sema welcome back at TZ, we love you mama, Mama Junior. Mwingine sema Mungu akupe maisha marefu Naseeb Junior. Mwingine anasema kwamba like father like son, toto ya Simba kopi ya babake. Kwa hiyo wengine wanafurahishwa na jinsi ambavyo Naseeb Junior anavyofanana baba yake, lakini anaanza kuongea na anaimba. Ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo maana yake inawezekana pengine akademand kuongea na mzee, au sio? Na mzee inawezekana akakubali kwa sababu ndio hivyo tena. Lakini pia tunaona mwingine anasema kwamba Mama Dangote your husband, maana yake akisema kwamba Mama Dangote mumeo huyu hapa, au sio? Tunajua wengi katika tamaduni za Kiafrika tunapenda kutaniana na mabibi, kama ni mtoto wa kiume bibi yako anamuita mume wako. Sasa tunaona mwaka jana hata Desemba 24 tunaona aliweza kwenda kwenye hoteli akiwa na mwanae wakiwa wanafurahia maisha. Tunaona akiwa anacheza na washikaji wakiwa wanacheza. Nilishakuwekea hapa video na tunaona mambo yanazidi kuwa mazuri, anakuwa vizuri kabisa. Anafurahi, anacheza, anarukaruka. Ni kitu kizuri zaidi, na hizi ni video ambazo zinaonyesha kabisa kwamba Naseeb Junior anafuata nyayo za babake. Mmoja anasema kwamba nitumie ambayo haina tagi, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba Naseeb Junior, mwingine anasema oh it's so beautiful. Wow, shangazi huyo. Mwingine anasema wewe kama Simba Junior Senior, mtoto wa nyoka ni nyoka, he got style low at his age, kwamba tayari ashapata style yake katika umri wake. Mwingine anasema huyu ni show kubwa atakuja kuiga. Wow, Merry Christmas, mguu kama babake, au sio? He looks like him. Cough, cough, is it a good thing or bad thing? Au sio? Mwingine akaandika Kapiga makofi na wengine wakaweka emoji za fire. So drop comment yako kuhusiana na hili kupitia hapa Mtoto Media, uniambie kwa jinsi unavyomuona sasa hivi Naseeb Junior. Je, unampa asilimia ngapi pengine labda kumkumbuka mzee wake? Lakini pia tunaona mamake Tanasha, mamake Naseeb Junior Tanasha Donna Oketch alimpeleka pia kwenye zoo ambapo alikuwa anamlisha giraffe. Tunaona anasema this looks like a hella park. Mwingine anasema kwamba yani NJ so unbothered, Che our international baby minding his own business, manake hana mambo mengi, yani hakeri. Mwingine exploring Kenya love, mashallah, all grown up too fast, Naseeb Junior and mommy chilling together with family, all cute Naseeb Junior. Kwa hiyo wengine wameongea, wameweka comment zao ambazo ni positive sana. Lakini tunaona kwa upande mwingine tunaona yeye Tanasha sasa hivi ana fan base yake kubwa sana, fan base ambayo inamfuatilia since day one, inampa credit kubwa sana na pia inamsupport kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunaona kupitia fans ndipo mkwanja unapotokea, kwa sababu akitoa nyimbo watu wana support. Lakini sasa tunaona support kutoka kwa Diamond Platnumz kama wengine wanavyozungumza kwamba Tanasha anategemea sana support kutoka kwa Simba na wala hapendi kujituma. Yani ni kwamba bila Simba maisha ya Tanasha hayawezi kwenda mbele. Lakini ujiulize ni vibao vingapi ambavyo ameweza kuvitoa baada ya kuachana na Simba, au sio? Kuna vibao vingi sana ameweza kuvitoa, na katika vibao hivyo vimeweza kumpeleka mbali na kuona kabisa kwamba ni solo artist ambaye ana ambition na pia ana vision kubwa sana ya kufika mbali. Lakini yote 9 10 ni kwamba katika kazi yake ya muziki sasa hivi katika upande wa digital platform anakimbiza ile mbaya, na tunaona kabisa kwamba ana mafanikio yake, au sio, nje ya Diamond, ana mafanikio yake nje ya Diamond, lakini pia ameweza kupata connection na wasanii kutoka kule nchini Nigeria. Tunaona anajua kutafuta soko lake la muziki barani Afrika, anajua afanye nini ili aweze kutoboa kimuziki. Ana management yake ambayo pia inamsimamia katika show mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya katika sehemu tofauti tofauti pale nchini Kenya. Hii inaashiria kabisa kwamba kwa sasa hivi Tanasha anajiweza. Kwanza kufanya show mwenyewe pasipo kutegemea mkono wa Simba ni kitu ambacho ni kikubwa mno, na anajituma na anajiweza kwelikweli. Kwa hiyo we drop comment yako niambie kwa alichokifanya Tanasha unampa maoni gani au unampa ushauri gani, lakini pia una lipi la kumwambia Diamond Platnumz ni kama kumsahau mtoto wake na kuwa karibu na Zari pasipo kutoa matunzo yote kwa mtoto wake Naseeb Junior. Na tunaona sasa hivi Naseeb Junior anaanza kuongea, maana yake mambo mazuri yatakuja hapo baadaye. Je, atapigia simu kama inavyokuwa kwa Tiffah? Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media.